Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa dakika 90 zimetamatika kwenye game ya Kariakoo Derby ambapo Young Africans walikuwa ni wenyeji wa Simba Sports, dakika 90 zikishuhudiwa Young Africans wakipata tena ushindi wa bao 2-1 na hivyo kupeleka maumivu makali kwa upande wa mnyama ambaye kwa hivi sasa anafikiria ni namna gani ya kufanya ili tu aweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kila anapofikiria anaona Young Africans yupo mbele yake tena kwa pointi nyingi zaidi. Sasa mara baada ya kwa mtanange huo umetamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Hans Rafael yeye binafsi amekuja kueleza kitu gani ambacho amekiona kwenye mechi hiyo na maeneo gani ambayo Simba Sports wanatakiwa kuyafanyia kazi kama kweli wanahitaji kuchukua hata nafasi ya pili kwenye msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa hivi sasa, kwa sababu wasipokuwa makini wanaweza kujikuta nafasi yao ipo pale namba 3 nyuma ya Azam. Sasa Hans Rafael kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mechi ya kibabe kati ya Simba na Yanga imemalizika na Dar es Salaam ni kijani na njano. Wananchi wameibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya mnyama. Kwenye mpira wa miguu lazima utumie vizuri nafasi zako, la sivyo utambulia kichapo na maumivu. Simba ilikuwa ni timu bora kwa dakika 15 za kipindi cha kwanza kabla ya Yanga hawajabadilika na kupata penati na bao la uongozi. Setup ya Benchika ilikuwa bora sana. Simba wakiwa na mpira walitoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 3-1-3-3. Kwa maana ya kwamba mstari wa kwanza wa ulinzi uliundwa na beki watatu Chemalon, Inonga pamoja na Zimbwe, kisha mbele yao alisimama namba 6-1 kwa maana Bakar Sal, huku Mwenda akisogea mbele kuungana na namba 8 wawili kwa maana Ngoma na Kanuti, na mwisho kabisa mbele walisimama washambuliaji watatu kwa maana Chama, Saido na Kibu. Ndani ya dakika hizo 15 kipindi cha kwanza Simba walitawala sana na kutengeneza nafasi za kutosha, ila umaliziaji mbaya uliwaumiza. Gamondi ni master haswa. Dakika 10 za kwanza alianza na mfumo mama wa 4-2-3-1 kwenye kuzuia na kushambulia, baada ya kuona Simba wanaitaka sana pressing pale kwake, alibadilisha mfumo wa uzuiaji na kwenda kwenye 4-4-2 kwa maana wakawa compact sasa kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa maana mstari wa kwanza wa uzuiaji uliundwa na Gwede na Aziz Ki, lakini nia ya Gamondi haikuwa tena kufanya high pressing, badala yake walifungamana na kushambulia kupitia pembeni. Mikimbia Mzize na Gwede imewamaliza Simba. Yanga wakipata mpira, Gwede na Mzize walisambaa pembeni kama mawinga, kisha Max na Aziz Ki waliingia ndani kwenye zoni 14 na kutengeneza idadi ya namba 10 wawili. Walichofeli Simba ni kushindwa kujua Gwede na Mzize sio mawinga, badala yake ni washambuliaji halisi wakati. Hivyo kuna muda walitoka pembeni na kuingia kwenye box ili kumaliza mashambulizi. Mfano ni lile goli la Joseph Gwede ambalo lilikuwa ni fire kweli kweli. Kwa hiyo huyo ndio Hans Rafael binafsi ambavyo yeye ameitazama game ya Young Africans pamoja na Simba Sports, ambayo kwa hivi sasa Simba wanaugulia maumivu kwa sababu kama mnavyojua kitu pekee ambacho kilikuwa kimebakia upande wa Simba ili kufufua matumaini ni kuifunga Young Africans. Ilikuwa ni game ya kimkakati, manake kama angeifunga Yanga basi ingekuwa ni rahisi kwao kuweza kufufua matumaini ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kutokana na kufungwa hivi sasa shughuli wanashinda mechi zao zote zilizosalia na Yanga akipoteza mechi zake zilizosalia, kwa maana Yanga apoteze mechi 4, Simba shinde mechi 4, kwa sababu gap ya pointi hivi sasa ni pointi 12. Na ukiangalia pia nafasi ya pili Azam na yeye yupo mbele ya Simba.
Amekaza na hataki kuachia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba raundi hii ligi kuu ya NBC Tanzania bara imezidi kuwa bora na imezidi kuwa na ushindani mkubwa. Tunaona clubs zinajitahidi na mpira unaonekana. Unaweza kuniambia mtazamaji, umeonaje game ya Young Africans na Simba Sports kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Vipi? Simba bado unampa nafasi ya kuwa bingwa? Andika kwenye neno la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri kabisa. Asante, naendelea kutufuatilia.